By the way, mimi naitwa Fam. Hii ni A Digital one more time. Tumekutana hapa kupeana infos na updates ambazo zime bam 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 all over the world. By the way, tuzo za muziki Tanzania maarufu kama TMA zimeendelea kuwa sehemu muhimu ya tasnia ya muziki nchini Tanzania, zikitoa jukwaa kwa wasanii kuonyesha ubunifu wao na kupewa heshima wanazostahili kuzipata kwa kila ambacho wamekifanya katika tasnia ya muziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hafla ya mwaka 2024 ilifanyika Oktoba 19 katika ukumbi wa kifahari wa Superdome Masaki, Dar es Salaam, ambapo tuzo hizo zilizoratibiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilishuhudia ushindani mkali kati ya wasanii, huku kila kipengele kikisubiriwa kwa hamu na mashabiki kutokea duniani kote. Mwaka huu 2024 TMA zimeweza kuwapa heshima si tu wasanii wakongwe bali pia vipaji vipya vinavyokuja juu katika tasnia ya muziki kwa upande wa Tanzania. Hafla hiyo ilifungwa kwa shamra shamra, huku wasanii mbalimbali wakiwapa mashabiki burudani ya moja kwa moja, yani live, wakionyesha uwezo wa kipekee waliopamba kwenye muziki wao. So hii hapa ni listi kamili ya wasanii ambao walipata bahati ama walipata nafasi ya kuondoka na tuzo hizo kwa mwaka 2024. Msanii bora wa muziki wa taarabu wa mwaka, tuzo ilienda kwa Mfalme Mzee Yusuf kupitia wimbo wa Siwema. Lakini pia katika kipengele cha wimbo bora wa kanda ya Mashariki, Magharibi na Kusini mwa Afrika, tuzo ilienda kwa Asake kutokea Nigeria kupitia wimbo wake wa Lonely at the Top. Msanii bora wa kiume, tuzo ilienda kwa Diamond Platnumz kupitia wimbo wa Shu. Msanii bora wa mwaka wa kike, tuzo ilienda kwa Nandy kupitia wimbo wa Falling. Wimbo bora wa mwaka, tuzo imeenda kwa Harmonize kupitia wimbo wa Single Again. Mwimbaji bora wa muziki wa dance wa mwaka, tuzo ilienda kwa Christian Bella kupitia wimbo wa Kanivuruga. Wimbo bora wa muziki wa dance wa mwaka, tuzo ilienda kwa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide kupitia wimbo wa Ati. Mtunzi bora wa muziki wa dance wa mwaka, tuzo ilienda kwa Christian Bella. Mtunzi bora wa mwaka, tuzo ilienda kwa Marioo. Mtayarishaji bora wa muziki wa Bongo Flava, tuzo ilienda kwa producer STKs. Wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka, tuzo ilienda kwa Alikiba kupitia wimbo Mahaba. Mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka, tuzo ilienda kwa Zuchu kupitia wimbo wa Naringa. Mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka, tuzo ilienda kwa Alikiba kupitia wimbo wa Mahaba. Lakini msanii bora wa singeli wa mwaka, tuzo ilienda kwa Dulla Makabila kupitia wimbo wa Nije ama Nisije. Wimbo bora wa singeli wa mwaka, tuzo ilienda kwa Rayvanny featuring Misso Misondo kupitia wimbo wa Kitu Kizito. DJ bora wa mwaka, tuzo ilienda kwa Ali B. Mwimbaji bora wa kike wa mwaka, tuzo ilienda kwa Zuchu kupitia wimbo wa Nani Remix. Mwimbaji bora wa kiume wa mwaka, tuzo ilienda kwa Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Shu. Mtayarishaji bora wa muziki wa mwaka, tuzo ilienda kwa S2 Kids. Albamu bora ya mwaka, tuzo ilienda kwa Harmonize kupitia albamu ya kwake inayokwenda kwa jina la Visit Bongo. Msanii chipukizi wa Bongo Flava wa mwaka, tuzo ilienda kwa Chino Kid kupitia wimbo wake wa Jibela maarufu kama Clap. Wimbo bora wa hip hop wa mwaka, tuzo ilienda kwa Country Wiz kupitia wimbo wa Current Situation. Msanii bora wa hip hop wa mwaka, tuzo ilienda kwa Young Lunya kupitia wimbo wake wa Stupid. Lakini ushirikiano bora wa mwaka, tuzo ilienda kwake Juma Jux featuring Diamond Platnumz kupitia wimbo wa Enjoy. Of course, unaweza ukajiuliza kwa nini hizi tuzo watu wamekuwa wakizungumza sana licha ya miaka tofauti tofauti kuwa na maneno, lakini mwaka huu tulitarajia kuona labda maneno yatapungua ama hatutosikia zile kelele ambazo zilisikika mwaka jana. So kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba kelele zimekuwa ni nyingi zaidi tofauti na miaka kadhaa iliyopita. For instance, katika vipengele vilivyotolewa ama tuzo zilizotolewa, mfano mzuri naweza nikakwambia wimbo bora wa mwaka unaenda kwa msanii fulani, lakini msanii bora wa mwaka sijui nizungumzaje. Najua na rekodi.
Nikajua una
Nipo na rekodi ila nitakata, sikia.
88.
Sawa, for instance, kitu ambacho hakiingii akilini, I mean, kitu ambacho hakiingii akilini mwa watu wengi ni kutokana na namna ambavyo tuzo zimetolewa. Mfano, tuzo bora ya mwaka ya wimbo wa Singeli imeenda kwa Miso Mfano, Wimbo bora wa Singeli wa mwaka, tuzo imeenda kwa Rayvanny featuring Misso Misondo kupitia wimbo wa Kitu Kizito. Lakini msanii bora wa Singeli wa mwaka, tuzo imeenda kwa Dulla Makabila afu kupitia wimbo wake wa Nije ama Nisije. So unaweza ukajiuliza inawezekana vipi msanii akawa bora alafu wimbo wake usiwe bora, au wimbo ukawa bora au msanii asiwe bora. So hicho ni kitu ambacho kimezua sintofahamu, lakini katika baadhi ya vipengele ambapo wasanii wamepata tuzo moja, yani kipengele kimoja wasanii wawili tofauti wamepata tuzo. Mfano Zuchu na Nandy wamejikuta wakigota katika kipengele kimoja licha ya kuchakachuliwa chakula. Imeenda. Imeenda.
Choka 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 choka.
Bana, mimi nimemaliza.